Hello guys, mambo. I hope mnaendelea poa. You are doing good. I would like to say thank you. Nataka niseme natoa shukurani zangu za dhati kwa wale ambao kwamba wamenitumia maombi, wameniombea wakati nilipokuwa mgonjwa. Nilikuwa nimelazwa hospitalini. Nina shida ya figo inanisumbua. Huu muda wote kama mnioni niko hospitali. Au saa zingine kama mnioni YouTube imenichapa kiboko, lakini kwa sasa vile nilivyopotea nilikuwa sijisikii vizuri, sihisi vizuri, nilikuwa naugua, niko hospitali. Lakini kupitia dua zenyu na maombi na kunitakia kheri na afueni, alhamdulillah nimepata na niko nyumbani sasa, napata nafuu. Asanteni sana. Asanteni sana, nashukuru sana. A friend in need is a friend indeed. Or a friend in need is a comrade indeed. Thank you so much. Ningependa kushukuru sana, kutoa shukurani kwa kwenyu nyinyi kwa kunivumilia katika hii channel yangu. Hii channel imekuwa sasa inaenda kuingia miaka 3 na nimefikisha subscribers 1500. 1500. Inaendelea kukua. Yende ikawa pengine niko na udhaifu wangu katika masala ya kuwapatia habari, kuwapasha habari. Mimi naendelea kuwa na asanteni sana kwa kunivumilia. Asanteni sana kwa kunipa mawazo mbalimbali vile naweza kuiboresha channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Jambo nyingine ambayo kwamba nataka niwaambie, mambo mengi yametendeka duniani. Mambo mengi yametendeka duniani. Na mimi ile kitu naweza kuambia, msitegemee sana kwa kupata habari kwa hii channel peke yake. Mnaweza pia kwenda kutembelea channel zingine, YouTube zingine, mwangalie watu wengine mpate habari, alafu mufanye nini? Muone mambo gani yanaendelea duniani. Mpenzi subscriber, sorry, hii nini ilikuwa imeanguka. Mpenzi subscriber, kila mtu ameelewa sasa dunia iko namna gani, kwa sababu saizi mambo mengi yametokea. Kwanza ni maisha, gharama ya maisha imepanda. Gharama ya maisha imepanda duniani nzima, kila kitu imepanda. Kwa hivyo wadadisi wa masuala ya kiuchumi kupitia gazeti ya Wall Street kule Marekani. Wall Street ni gazeti ambayo kwamba inahusika sana na masuala ya uchumi duniani. Na kule Marekani kuna sehemu ambayo kwamba ni jiji ambayo kwamba inashughulika na masuala ya uchumi duniani, ya Wall Street. Sasa kwa hiyo sehemu wana gazeti yao ambayo kwamba inaenziwa sana duniani, ambayo ina sauti na nguvu sana duniani, inaitwa Wall Street Journal. Sasa Wall Street Journal imetangaza kuwa katika ripoti yao ya kwamba hii vita ama mzozo ambao kwamba inaendelea ambao kwamba imekuwa na inaendelea kule kwa Mashariki ya Kati ama Ghuba la Uajemi imeathiri zaidi pakubwa uchumi ya dunia. Na vile vile gazeti imeongeza isema kwamba itachukua muda, hata kama vita vikiisha leo, itachukua muda ili kuwepo na ile uchumi ianze kuboreka. Lakini kwa sasa gazeti hiyo ya Wall Street Journal imesema ndio bado mkoko waanza kuandika maua. Kuanzia mwezi ujao itaendelea kupanda zaidi maisha.
Kwa hivyo dunia, mahali popote ulipo, ujikaze kamba. Chochote unachofanya, iwe ni shilingi 10, kula 5, weka 5 kwa akiba. Anza kuangalia ni kitu gani utafanya ili kuongezea ubwaba. Usitegemee tu hela zako. Weza kufanya biashara, weza kufanya kitu fulani fulani. Msifanye uharibifu ya vyakula, uharibifu ya mambo fulani. Jaribu kufanya budget ya ili kuzuia athari za hali ya kiuchumi duniani. Asanteni sana mpenzi subscriber. Mpenzi subscriber, gazeti ya New York Times, New York Times. Kuna gazeti mbili, Wall Street Journal ya kiuchumi duniani, alafu kuna New York Times. New York Times ni gazeti ambayo kwamba ina ushawishi ya kisiasa duniani mzima, duniani nzima. Na iko wapi? Kule katika jiji la New York. Hiyo gazeti imetabiri, imesema Iran si nchi ambayo kwamba saizi imelemewa mahohehahe. Iran imetoka katika nchi ya kujilinda hadi nchi ambayo kwamba imetoa sauti na imekuwa na nguvu na imeorodheshwa ama imeorodheshwa katika nchi miongoni mwa nchi 4 zenye nguvu duniani. Licha ya nchi hiyo ya Iran kuwa ni nchi ambayo kwamba haina nuclear, licha ya nchi hiyo ya Iran maisha yao yote karibu maisha 40 ya miaka 47 wako katika hali ya matatizo za kiuchumi, yani wamewekewa vikwazo vya kiuchumi. Lakini nchi hiyo imeorodheshwa katika miongoni mwa nchi 4 zenye nguvu zaidi duniani. Kumbuka Iran haina nuclear. Iran haina nuclear. Iran haina hela. Hela zake zote zimeshikwa shikwa. Lakini kwa sababu Iran imesimama kidete na imeshindana, imewashinda. Unajua Iran imeshinda Marekani na imemshinda Muisraeli kwa nguvu ya kijeshi. Kumbuka New York Times ni gazeti ambayo kwamba ni ya Wamarekani, lakini ina ushawishi Marekani na ukule Uisraeli. Unaona? Nchi ya Israeli si miongoni mwa nchi yenye nguvu duniani, yani superpower. Iran imetoka kule kwenye chini na imepanda ngazi juu. Si maneno yangu, si propaganda, ni maneno ambayo kwamba imewekwa katika gazeti ya New York Times. Iran imefanya hivyo kwa nini? Iran imesimamisha, imeweka zilzala zogo katika soko ya dunia, maisha yamepanda kwa kufunga ile mfereji ya Hormuz. Na Iran licha kupigwa imeweza ikastahimili na kupigana na nchi mbili, na ikaweza kupiga nchi zile zote majirani pasi na kuinua mkono, hawaja sarenda, hawaja salimisha. Huyo ni Muiran. Mpaka sasa Iran bado yuko amesimama kidete. Umenielewa? Sasa kufikia sasa hivi mambo yamefika vipi? Marekani ndiyo superpower, ndiyo yenye nguvu ya kwanza, China, Uchina ya pili, Urusi ya tatu, Iran namba 4 kwenye nguvu zaidi duniani. Kwa hivyo Iran imeshinda Ujerumani, imeshinda Israeli, imeshinda Italia, imeshinda Canada, imeshinda hizi nchi zingine zote, imeshinda Australia, imeshinda Uingereza. Iran imekuwa namba 4 kwa nchi yenye nguvu zaidi duniani. Tumefikia hapo. Sasa mambo ya vita imefikia wapi? Iran imeweza kushtua ulimwengu kwa kumchapa Muisraeli katika hii vita. Iran ndio imeirusha makombora. Hii vita sasa ambayo imetoka juzi ya siku mbili tatu, Iran ndio imerusha kombora kule Izraili. Ilikuwa Israeli haijaichapa, Izraili ilikuwa inachapa Lebanon. Na ilipopiga fika Beirut, ambapo kwamba Iran ilisema msiguse Beirut, mkigusa Beirut basi mjue hapo mmekanyaga, mmevuka mpaka. Sasa yule Benjamin Netanyahu na serikali yake na jeshi lake wakafikiri, wakaona hii ni porojo ya Iran, wakapiga Beirut. Ndio Iran ikashika kadhibika, ikaambia, ikatangaza, ikaambia raia wa Izraili waondoke katika sehemu za kijeshi, yani kambi za kijeshi, na waangalie juu makombora ama waangalie kuna taa ama moto zitakuwa inakuja. Wakaona ni mambo ya porojo. Mara ghafla binvu, makombora na madrone 80, makombora aina mbalimbali. Saizi wanaficha, lakini ngoja tu baada ya wiki moja wiki mbili utakuja kusikia picha zaidi na mavideo zaidi zinatokea athari ya Iran ilivyofanya. Iran imechapa kambi ya jeshi inaitwa Negev kule, na hiyo kambi si mchezo, si kambi tu, iko kule kusini, kaskazini ya Israel. Na Iran imechapa kituo amba kwamba si kituo tu, si nyumba, si nini, si jengo. Ile jengo inaitwa command center, na command center hiyo si command center hivi hivi, hiyo ina control zile mavifaru, ina control vile operation za ndege zinaenda, ina control vile rada zinafanya, ina control vile wanajeshi wanaingia, ina control kila kitu. Kwa hivyo hiyo ni na madrones, hiyo center hiyo, yani hicho kituo Iran ilisambaratisha. Umenipata? Kwa hivyo Marekani ilipoona Iran imefanya hivyo kwa hii siku mbili hii, Marekani ikainua mkono akasema sisi hatukuhusika. Na Iran hiyo siku usiku mzima ilikuwa inapiga mfululizo makombora na madrone, imepiga Tel Aviv, imepiga sehemu mbalimbali, imepiga West Bank mahali wale walowezi wanaishi, imepiga kila mahali pale. Ni hatari, watu walikimbia kwa mahandaki, lakini ripoti haijakuja halisi. Unajua Izraili inaficha ficha. Donald Trump akasema jameni, ye tayari Iran umesharusha makombora yako, rudi katika meza ya mazungumzo. Israel naye ile kujifuku nini aibu, akaona afadhali arushe makombora kadhaa kidogo kule Isfahan, Tehran na sehemu fulani fulani kule. Iran akamwambia Muisraeli, utakaporudia tena utaona zaidi ya hiyo cha mtamakuni, wewe na Marekani. Kwa hivyo msithubutu, msitujaribu. Saa hizi Iran imetangaza kwamba imesimamisha mapigano, lakini kuna jambo limetokea. Jambo gani? Marekani iliweza kutuma ndege yake inaitwa ndege yake ambayo kwamba inaitwa Apache katika eneo ya bahari ya Hormuz. Iran ikalichapa, ikalidungua, ikalichapa, ikalilipua. Kwa bahati wale wanaitwaje pilot wawili waliweza kujinasua na kuondoka na kuokolewa. Na hiyo ndege ya helikopta ni milioni dola 42. Kwa hivyo umepata hasara. Donald Trump ametangaza leo, amesema kwamba leo asubuhi ya kwamba ameshuku Iran imechapa hiyo helikopta. Iran imesema kwamba eneo la Hormuz na sehemu ya bahari ya nini nyekundu, Red Sea, hiyo ni himaya, iko katika himaya territory yake. Kwa hivyo usithubutu kupita hapo, kuvuka hapo. Sasa hiyo ndio habari ambayo kwamba imefika hapa. Tukitoka katika hiyo, na Donald Trump amesema kwamba siku mbili tatu hivyo kutakuwa na makubaliano ya kusimamisha vita. Kumbuka Marekani inajaribu kumaliza hii shughuli, kuondoka hapo. Amepata aibu na wanapata hasara. Sasa najaribu kupatanisha. Hii inaonyesha kwamba Iran imewabana koo bana huku, na sitawahi kuona ama hamtawahi kusikia Muisraeli ama Marekani amempiga Muirani tena, kwa sababu kile ambacho kwamba wameona sasa si mchezo. Dunia sasa ndio imejua kwamba Muirani si mchezo. Tumefikia hapo. Tutoke hapo twende wapi? Katika habari nyingine ambayo kwamba inapiga habari za kimataifa ni kule Albania. Albania ambayo kwamba iko huku Ulaya, kuna inaitwaje, kuna island, kuna kisiwa ambaye mandhari yake ni nzuri sana. Binti wa Donald Trump ambaye kwamba anaitwa Ivanka Trump na bwana yake Kushner, Jared Kushner, raia wa Izraili ambaye kwamba ni tajiri kubwa na hela na ananuka hela, ananuka noti. Walitamani ama wana mpango ya kuinunua, wameshainunua hiyo, wameinunua hiyo ziwa ama wameinunua hiyo sehemu hiyo, alafu wanataka kujenga kazi pale. Wanataka kujenga nini? Makazi pale. Yaani wanataka kufungua biashara ya mahoteli nini. Sasa raia wamesema ardhi yao haiuzwi. Sasa kuna vurugu kweli kweli, kuna vurugu. Sasa hii vurugu inaendelea siku 7 mfululizo, kwa sababu wanasema hiyo sehemu ina wale ndege inaitwa flamingos, na hiyo ni mahali ambapo kwamba ni inahifadhika. So raia wamesema nchi yao haiuzwi. Kwa hivyo raia wanataka kufanya nini? Wanataka kuipendua hiyo serikali ya nchi yao, wao wameghadhabika sana. Kwa hivyo Jared Kushner na Ivanka Trump, sijui kama mtaweza kujinasua namna gani katika hiyo shida mnayo. Kule upande mwingine, rais wa kule inaitwaje hiyo nchi ya Senegal, kuna ule jamaa anaitwa Sonko na ule mwenzake, mambo yao bado yanaendelea kuchemka kule, wanaendelea kuzozana kule. Mambo si mchezo. Mambo si mchezo upande. Hayo yote nitakuja kuwaletea. Please subscribe, sina mengi ya kuwaletea saizi. Kwa muhtasari tu, bado naendelea kupata nafuu, napata matibabu. Nashukuru sana kwa kusubscribe. Kama hauja subscribe, subscribe, unishike mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tukutane katika video nyingine, iwe ni leo, iwe ni kesho. Asanteni sana.